Picha mpaka umezunguka kwa wenyewe umeshikwa. Muda ni nini bana? Ni nini?
Wacha.
Ungeniambia we bana kuna vitu green hapa, si utanipeleka tukitoka studio, tutaishi hadi saa 10. Anyway, karibu sana Razie, umefika ndani ya studio zetu za Thokoa FM.
Eh,
Je, hebu kwanza ambia wasee ni nani? Unajua nakuita tu Razie Razie hapo unaweza dhani wewe ni broken Razie.
eh. Mi ndo Razie mwenyewe, Razie King ama Razie 254.
Aha. Mhm. Mm.
Yeah, mi ni artist, gospel artist yani.
Mm.
Niko chini ya mwamba kama kaa.
Eh, kabisa.
Yeah.
Kwanza tuambie mta home ni wapi?
Home, home ni Makueni.
Makueni.
Yeah.
Uko sure?
Yeah, kabisa.
Uko sure? Makueni ba?
Eh, Makueni Machinery.
Makueni ba? Oh, machinery.
Yeah.
Machinery Ngwata. Unajua wase wanatusikiza mpaka huko. So hebu taja home kabisa ndio nisikie kama kuna mwenye atapiga simu hapa aseme anajua hiyo mtaa umesema, ama kama umeniingiza box tujue pia umenisort.
Home kabisa ni Machinery. Tunaita hiyo mtaa Shinari.
Shinari.
Eh, Shinari kabisa.
Kweta wakwao. Ekana tinde kamambe.
Kwita
Ase be andia kwa ekala na kuku ngali kwetu cha Ngwata. Kuku family yitu.
Ehe.
Kubeta wata.
Kwita kwa Kio.
Kwa kiyo.
Yeah.
Nice one. Oya majamaa wenye mko machinery huko saiza Kibwezi na huko mbele. Kwa kiyo muma mekana be jamaa umete kuwina. Kana na umete tuminana na keba oyu. Temwenu cha vina anyway Razie, karibu sana.
Nashukuru.
So hebu ambia sasa wewe ni gospel artist.
Yeah.
Why do you do gospel? Why?
Mi nafanya gospel because ni kitu yenye nimegrow ndani ya kanisa.
Aha.
So ni decide tu. Hii ni mambo na ku decide tu.
Okay, niko na swali moja. Unajua wase wote wenye wewe sema naimba gospel, muuliza swali anasema, ah, hii ni kitu nimegrow, ni kitu nimegrow ndani. Kwani hawa sio wa secular, hawa sio kwa wamegrow kwa club ama? Hiyo ndio kitu waga si get by the way.
Hapana.
Hawa sio kwani wamelelewa kwa club, wanaishi dunda miaka yao yote juu nyinyi mnasema wamelelewa church. Hawa wenye waimbe gospel kwani form inakuwa gani?
Oh, okay. Wase wengine wa secular ni msee mwenyewe amegrow tu kwa church, lakini unapata kuna ile kitu yeye mwenyewe anapenda sana, unaona?
Aha. Mm. Oh.
So yeye anasema, ah, by the way mimi naweza fanya tu gospel lakini kiukweli siwezi. Wacha nifanye ile kitu mwenyewe mimi imenibamba.
Mm.
So inakuwa hivyo. Lakini saa mkaa mimi naona tu secular iko sawa lakini naona hainibambi.
Aha.
Wacha tu niingie nini mambo na Mungu.
Aha.
That's why nimekwama tu kwa Mungu yani, nisichomoke.
Okay.
Yeah.
So hii gospel yako sasa wewe ulianza kama kwa ya master, ulianza kama sijui.
Okay, sasa mimi kitu ya kwanza mimi ni venye tu nilizaliwa nini, hiyo family yetu ni ya church.
Aha. Aha. Aha.
So mimi niliendanga church, so nikaona ati kinaona tu kuna wanakwaya. So mimi na wajoin na dance tu. In the process nikakaa tu after some years nimemaliza shule, na feel hiyo kitu, na feel kuna passion. Niko na kitu, I can do something. So ndo nikaamua acha nifanye ngoma. Nikaenda studio. Ikakama.
So okay, mbona ngoma not kudance? Tunasema wewe ulikuwa una dance dance watu wakiimba.
Si sasa nimejoin choir, nikapewa uniform kila kitu.
Aha. Eh.
So mimi nakuwa niko interested na kujua mambo na choir. Kama kuna hiyo practice mimi niko hapo, tunafanya practice na wao. Kama ni kuimba tunaimba na wao.
Aha.
Kama kuna function yoyote tumeitiwa ya church mimi naenda.
Eh.
So mimi nikienda, so ni ile tu nasikia, I can do something. Yani nasikia kuna kitu iko ndani yangu.
There's just something inside you yenye inakupea hiyo drive, eh?
Yeah. Nasikia kuna calling fulani tu na come through.
Eh.
Yeah.
Okay, sawa. Huyo amekuwa Razie hiyo, that was just a brief introduction. Ametuambia yeye amelelewa church na amelelewa kwa kwaya, hiyo ndio ilikuwa design yake, ndio ilikuwa form. Wase kila.